Asante sana kwa kuendelea kuitazama NYAKU TV. Naamini wewe ni mdau wa kweli kabisa ambao tayari umesha subscribe, lakini kama unaitazama NYAKU TV kwa mara ya kwanza, basi nikusihi sana, hebu bonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa neno subscribe, ili basi kila nitakapokuwa naweka video zangu wewe uweze kuwa unazipata kwa urahisi kabisa. Lakini pia ukibonyeza alama ya kengele basi moja kwa moja ukibonyeza alama ya kengele basi moja kwa moja utakuwa tayari kupokea notification kila ninapopandisha video yangu. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Leo nitakuelekeza namna gani sasa ya kuweza kusample nyimbo, yani nyimbo hiyo hiyo moja iweze kulia kwenye deki ya pili kwa kuseti batani moja tu, ili basi kila kitu kiwe kinaenda sawa. Labda inawezekana wakati una scratch huku umebonyeza hiyo batani moja, alafu kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Yani kuna ladha fulani hivi ambayo unaweza ukaipata wakati unafanya scratching zako au unafanya mixing yako ukiwa umetengeneza hiyo batani moja ya kuipress tu. Ukipress, yani ukibonyeza tu hiyo button, basi hiyo nyimbo ambayo ilikuwa inalia labda deki ya kushoto inahamia deki ya kulia. Na kuna baadhi ya maswali ambayo yamekuwa yakitokea mengi kwamba watu wananiuliza, I say bro, inakuwaje mtu anaweza akascratch nyimbo hiyo hiyo moja alafu inalia? Hiyo hiyo nyimbo unaisikia alafu hiyo nyimbo ndo ambayo inakuwa scratched na kwa kutumia button. Kwa hiyo leo weka tayari kabisa kutazama video hii hapa ambayo nimekuandalia, ili basi uweze kuona ni namna gani tunafanya, ili basi uweze kuwa na wewe mtaalamu kwenye maeneo haya. Mimi nimeseti button ya J ili kuweza kuihamisha nyimbo kutoka deki moja kwenda deki nyingine na uwezo wa kuscratch, alafu nikibonyeza hiyo button basi nakuwa ina sound vizuri, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza hilo swali. Hebu twende tukaone. Kwa mfano naweka nyimbo hii hapa, hii nyimbo moja Omuchana, nikiplay hii nyimbo nikibonyeza tu button yangu hapa ambayo nimeseti J, itahamia upande wa pili na uwezo wa kuscratch, alafu nikabonyeza hiyo zikaenda zote, zikawa zinaimba zote kwa pamoja. Tusikilize hapa alafu uweze kujifunza kitu. Okay, kwa hiyo nachoenda kukuelekeza hapa, tazama vizuri jinsi ya kuseti hii J, ambavyo unaweza ukaiseti hii J na ikasample the same, yani unaweza ukascratch nyimbo hiyo hiyo, ikifika mahali inaikamata, alafu una scratch, ukisha scratch unabonyeza J, zinaenda pamoja. Kwa hiyo mtu anakuwa anashindwa kuelewa huyu jamaa anafanyaje hapo mpaka kitu kama hichi hapo kinatokea. Ni wewe tu kukaa na mimi vizuri, na kama umesha subscribe basi utakuwa unaendelea kupata maujuzi kama haya hapa kila wakati. Jinsi ya kuseti sasa hiyo J button, utaenda kwenye setting yako hapa ya kompyuta, kwenye key utaandika J, alafu hapa chini kwenye action utaandika neno hili hapa clone, alafu hii underscore, alafu deck, au unaweza ukatumia hii clone from the deck, ukasave hapa. Ukisha save tu basi una uwezo wa kuchukua nyimbo yako labda kama hii ukaweka hivi, ukiplay kwa ukiplay kwenye deki nyingine ukahamishia, labda ukasema hii tabu, maana yake ni kwamba unaona hiyo A na B, A na B. Ukibonyeza kama ilikuwa inaimba deki B afu ukabonyeza deki A, ukibonyeza tu J zinaenda zinaimba kwa pamoja. Kwa hiyo moja unaweza ukaisimamisha kutokana na deki ambayo iko active, afu ukaiscratch ukabonyeza J zikaenda pamoja. Kwa hiyo mtu anawezekana akawa kila siku anaendelea kukushangaa, kumbe tu ni maujuzi ambao unaendelea kuyapata hapa NYAKU TV. Kwa kama hujanipata vizuri unaweza ukanicheki kupitia namba ya simu 0756 72 31 72. Unaweza ukanicheki hapa kupitia namba hii ya hapo, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye Instagram kama NYAKU TV au akaunti nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Nyaku Media Production. Hapo basi unaweza ukapata maujuzi mengi kuhusiana na masuala haya na mengine mbalimbali. Asante kwa kuchukua time yako na kuitazama NYAKU TV. Leo tulikuwa tuna seti J, tumeona J jinsi anavyoweza kusample nyimbo kutoka deki ya kwanza kwenda deki ya pili na zikaimba zote sawa sawa. Kama utakuwa hujafahamu kuhusiana na masuala ya kutengeneza logo ya DJ kama hii hapo, maana yake unaweza ukanicheki tu alafu tukaona namna gani ya kufanya kupitia namba ya simu 0756 72 31 72. Hadi wakati mwingine niseme chao.